Usipoteze muda kumsema mtu, sema mambo yako, usimharibie mwingine. Na hata ukimharibia mwingine hautapata. Kamuulize Kaini, kumuua Habili, kumchafua Habili hakufanyi wewe Kaini upate nafasi ya Habili. Badala ya kwenda kumchafua mwingine na kumsema unamjua huyu vizuri, hey, maandiko yanasema tenda vyema na wewe utapata kibali. Fanya vyema, usimuue Habili. Hata ukimuua Habili upate kibali cha Habili. Habili ni Habili na Kaini ni Kaini. Na by the way, hujui siri ya Habili mpaka amefika hapo. Tenda vyema, acha roho mbaya. Na ukiona unakasirika mwenzako akifanikiwa, nahitaji kuombewa. Ukiona roho inakuuma mwenzako akipata, ujue wewe ulichokosa ni matunguli tu. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Wewe ni mchawi tu kama wachawi wengine. Yaani mwenzako tu asitajwe vizuri, mwenzako asipate kibali, mwenzako asijenge. Majira yetu hayafanani, hayafanani. Kamoyo kakiuma baada ya mwenzako kufanikiwa, unahitaji kwenda madhabahuni wa kuombea. Kimbia mapema wa kuombea. Sasa kitakachotokea hapo ni uchawi, kitakachotokea hapo ni sumu, ni hasira ya kufisha. Na kama una hako ka roho, mwaka huu kakuachie kwa jina la Yesu. Ukifurahia ya wengine, Mungu anakupa ya kwako, ila ukichukia ya wenzako, Mungu anakunyima na wewe ya kwako. Ayubu alipoombea wengine, Mungu alishughulika na ya kwake, aliondoa na uteka wake. Kwa mwenzako akipata, mpongeze.